Viongozi wetu hawa kimkoa baada tu ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi unaofanyika tarehe 12 hapa Dodoma. Lakini pamoja na hilo mkoa kama mnakumbuka ulipewa maagizo na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuna namna unavyoweza kushiriki kikamilifu katika swala zima la ujio wa serikali. Na kwa maana hiyo tulimwomba akaja kwenye RCC na akazindua vikosi kazi vya mkoa ambavyo kimsingi vinajikita katika kuona namna vinaweza kushiriki katika kukamilisha ujio wa serikali. Na moja ya eneo katika hilo ni ujenzi wa miji satellite cities katika halmashauri zinazozunguka katika wilaya hii ya Dodoma mjini ama eneo la manispaa, ambazo hizo satellite cities zitasaidia kutoa upatikanaji wa nyumba au makazi kwa watumishi wanaokuja kuhamia Dodoma. Ili kukamilisha hilo, mkoa umeandaa utaratibu wa kukutana na taasisi zinazoweza kutuunga mkono katika zoezi hilo. Leo tumepata heshima kubwa ya ujio wa viongozi kutoka makao makuu ya taasisi yetu ya Dangote Cement ambao wote mnafahamu wako Mtwara, na tumefanya nao mazungumzo, na mazungumzo haya kati yangu mimi na wao kwa upande wa Dangote yameongozwa na Mheshimiwa Sada Ladan Baki ambaye yeye ni Group Executive Director, lakini pamoja na yeye amefuatana na ndugu Kashnat ambaye yeye ni mkurugenzi wa miradi katika nchi zote za SADC. Na kwa pamoja tumezungumza kirefu na tumekubaliana mambo yafuatayo. Dangote wamekubali kushirikiana na serikali ya mkoa kuona namna wanavyoweza kuhakikisha upatikanaji wa simenti ya kutosha katika ujenzi wa miji hiyo niliyoitaja. Lakini pia wanaangalia uwezekano wa kushirikiana na sisi sio tu katika upatikanaji wa hiyo simenti, lakini pia bei yake na gharama zake ziwe katika mazingira ya kutoa unafuu ili ujenzi wetu uweze kwenda kwa wakati. Na pia wanaangalia kwa kupokea ombi la mkuu wa mkoa la kuona namna wanavyoweza kutusaidia katika masuala ya maeneo mengine kama mashule. Mtakumbuka mkoa una mkakati wa kukarabati shule zote za sekondari pamoja na shule za msingi na kukamilisha maabara na nyumba za walimu. Na kwa maana hiyo pia wameonyesha nia ya kutaka kutuunga mkono ili safari yetu hiyo iweze kuwa fupi na iweze kutekelezeka. Lakini pia mkoa umekubali kuwapa eneo Dangote ili wafungue kituo kikuu cha usambazaji wa simenti katika kanda zote zinazozunguka mkoa wa Dodoma, lakini sio hilo tu, hata katika nchi jirani ambazo zinaitegemea Tanzania kwa namna moja au nyingine kupokea bidhaa zao. Kama ninavyosema, hakuna sababu ya Kongo, Rwanda ama Burundi kupita hapa kwenda Dar es Salaam. Kwa Dangote wameliona hilo na wao wamekubali kupokea ofa yetu, na sasa tutakuja kufungua kituo chao kikubwa hapa Dodoma. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dangote ambaye kupitia kwake sasa tumempata ndugu Baki kwa niaba yake kuja kufanya mazungumzo na sisi akifuatana na ndugu Kashnat. Lakini pia Dangote sasa wameshafungua ofisi na wanaye mwakilishi
Selem Ali.
ndugu Salem Ali ambaye tayari ameshafungua ofisi kwa niaba ya Dangote, na yeye sasa atashirikiana na uongozi wa mkoa katika haya makubaliano ya kimsingi tuliyoyafanya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru sana ndugu Sada London Baki kwa ujio wake na kwa mafanikio haya. Ameniambia kitu kimoja ambacho nitamuomba yeye mwenyewe akizungumze, ndugu Baki, kwamba kwake yeye na Dangote ni heshima kubwa kuja kushiriki katika ujio wa serikali, kwa sababu mji wa Abuja ulijengwa na serikali ya Tanzania. Walikuja kumwona rais wa Nigeria, alikuja kumwona baba wa taifa, na baba wa taifa akatoa maofisa wa kwenda kuanzisha mji wa Abuja, na ramani walioitumia ilikuwa ni hii ya Dodoma. Kwa hiyo wao kushirikishwa katika hili wanaona ni sehemu ya shukurani kwa Watanzania na kwa serikali ya Tanzania na wananchi kwa ujumla, na kuongeza uhusiano huo. Kwa hiyo na mimi limenipa faraja kwamba ni katika swala zima la mahusiano ya nchi zetu ya kihistoria, lakini pia maono ya Mwalimu sasa yanakuja kutekelezeka, na hasa baada ya Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Magufuli kuamua sasa serikali yake ni wakati mwafaka wa kuwa Dodoma, na tunaona waziri mkuu yuko Dodoma, mawaziri wote wako Dodoma, na hatimaye sasa Mheshimiwa Rais mwenyewe atakuja kuhamia Dodoma. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Dangote kwa nafasi yao. Asante sana.
Yeah. Good morning, ladies and gentlemen. It is indeed a pleasure to be here with you in the office of the Regional Commissioner to discuss and with him some of the things and the progress of the country, and to be briefed on the way forward, on what the expectations and aspirations of the government and indeed his regional administration expect from us in order to be partners in the progress that is in the process of being recorded and achieved. During the course, we informed him of the trucks that His Excellency the President just commissioned are actually virtually ready to start roaring, and will dedicate quite a significant number to the Dodoma route. Because the Dodoma route, being a Nigerian, I know what Abuja means is to this country. And by my age, you can see I was very much around when the federal capital was conceptualized, when the constructions were going on, and when the actual movement commenced. What is going on in Tanzania to us is something that we have gone through, just like what His Excellency did. Our own president woke up one day and decided that he's also moving to Abuja. And that was how Abuja came to be. Although there were a lot of constructions that we had. And it was initially a challenge, but people now bought into it. What is important is for the buy-in, so that there shouldn't be resistance, because if you don't move, the capital cannot prosper. However, the government did a lot to encourage civil servants and the business community to move. A lot of incentives were given, and which is also online in this country. As the regional commissioner has said, Abuja is actually the twin city of Dodoma. Those of you who don't know, Nigeria came to Tanzania asking for support on Abuja during the time of late Mwalimu and I think General Murtala Mohammed. And that's how Abuja came to be. The Abuja master plan is the same as Dar es Salaam master plan.
Dodoma.
Dodoma master plan. The FCTA, or the Federal Capital Territory Development Authority, then was actually being managed by Tanzanians. The Tanzanian architects went and did all the design and did everything for us, because we didn't know how to develop new cities. It is not everybody who knows how to develop a new city, a new capital city, not ordinary city. But Tanzania had done it on Dodoma. That was about 30, 40 years ago. And they came, they gave us all the support. The Tanzanian architects, some of them are still very much around in government. And I think you should talk to them a lot, Regional Commissioner, to tell you how we achieved it. And as I've told you, it is something that you really need a lot of support, not only by the business community, but by the government itself, because it's going to consume a lot of time, money, new thinking, and making sure that the original concept is not abused. It's a great challenge. But we in Dangote were partners in progress in this country. Before this government came into place, we had been here on the invitation of the government of Tanzania.
And by extension, this government and the CCM. We were in their manifesto before, the last one, and we are still here. And the government of Tanzania has been so wonderful, supportive, and we do believe we also have our own share of the relationship to give the necessary support to come to Dodoma and other parts of the country. But the priority now is Dodoma. And as you have seen, we have already appointed a manager, and we have started getting customers. But now it's going to be on a fast track. And we're happy you have invited us and shared with us your ambitions. And I'm giving you 100% assurances that we're going to contribute our own part by way of making sure that you have affordable cement, available cement, the availability and quality-wise. We can give you the various qualities that you require. As at now, I've registered the 32.5 R grade and the 42.5 R grade. We'll be ready to produce any type of grade that your soil or your projects will require. It's just a question of giving us good notice, and then we'll work side by side with the regulatory authorities for the certification. It will be done. These things are doable, and I'm happy that our young man, the manager here, has been up to the task. He has created a lot of distributors here, and we will see how it goes. But be sure that we'll play our own role. Thank you very much.
Mimi kwa jina naitwa Mselem Ali, ni meneja wa kanda ya kati Dangote Cement. Napenda kuwashukuru pia upande wa serikali kwa kutupa sapoti mpaka kufikia hapa tunapokwenda, ila natoweza kusema kwamba Dangote Cement imekwishaingia Dodoma na simenti yetu ni ya ubora wa hali ya juu sana, ukizingatia teknolojia tunayotumia ni ya kisasa, na kama walivyoweza kusema pia director wangu hapa kwamba tunaweza tukatengeneza grade zozote kutokana na mahitaji. Kwa hiyo niweze kuwashukuru sana katika hilo upande wa serikali, na tumeshapata baadhi ya wateja wengi tu. Tunatarajia simenti yetu itafika kwa wingi sana, kwa sababu sasa hivi upande wa usafirishaji tuko vizuri kama ambavyo umeona katika vyombo hapo tumeleta gari kama 600. Kwa hiyo simenti itafika kila sehemu. Lakini baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, niwatakie mchana mwema, asante. Lakini pia tunatarajia kufungua depoti kubwa sana katika hii kanda ya kati na itakuwa hapa Dodoma. Tutajenga kama bandari kavu itakayokuwa inatoa huduma mikoa ya jirani, lakini pia na nchi za jirani. Na tunaishukuru pia serikali imekwisha tupatia eneo na imetuhakikishia shughuli yetu itakwenda kwa vizuri zaidi. Hivyo kwa wale watakaokuwa na mikoa ya jirani kuhitaji huduma yetu, tutakuwa tuko vizuri sana kwa wakati unaokuja. Nashukuru sana.